Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa klipu za Babu Haji. Kwanza kabisa, kabla sijaongea lolote, usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mafunzo na elimu mbalimbali kutoka kwa Babu Haji Soda ya Ngeni. Asante sana. Somo langu la leo nataka niwafundishe dawa ya kupandisha nyota. Dawa hii itakusaidia sana katika kufungua mambo kadha wa kadha na katika kuondosha mabalaa, kuondosha mikosi, kuondosha kila aina ya shida katika mwili. Lakini kitu cha kwanza cha kufanya kabla hujaoga dawa hii, basi hakikisha hauna vifungo mwilini. Nitawaelekeza na dawa ya kufungua vifungo, alafu ndio utumie hii. Hii ni kama mwili wako uko safi, unataka sasa upendwe. Jamani ndugu zangu, naombeni kitu kimoja. Uganga ni sayansi. Ukienda msibani, watu wanalia amefariki mtu au amekufa mtu. Mkikosa wali mnasema ule msiba bwana, da, wale watu maskini sana. Hata ubweshe hamna. Umeona? Au ukaenda kwenye harusi, wewe ni mpenzi wa ugali kama mimi napenda sana ugali wa muhogo. Umeona? Wewe ni mpenzi wa kaugali, lakini ukakoswa wali, lazima utasema ile harusi bwana ilikuwa ni ya kimaskini, pilau pilau hamna. Vitu kama hivyo. Hii njia nataka kukufundisha ni ya kutumia mchele au wali. Umesikia hapo sasa, soda ya nogi? Mchele au wali. Unafanyaje? Kwanza kabisa unachukua maji ya marashi, unatia kwenye ndoo au sufuria jeupe. Sufuria jeupe. Kama mambo yako yamekwama, hakika dawa hii itakusaidia sana. Yale maji ya marashi ukatia katika sufuria jeupe, ukachukua miski ya maji nyeupe ukatia katika ile sufuria, ukachukua maji yako ya kawaida ukatia katika ile sufuria, umeona? Halafu ukachukua na powder ya Baby Johnson. Baby Johnson ni poda fulani za watoto, ukatia katika hayo maji yako. Pia ukachukua mshumaa mweupe ukauwasha kwa manuizi ya kuwasha mahaba, ya kuwasha biashara zako, ya kuwasha jina lako, ukawasha. Lakini kama wewe ni mtafutaji, tumia mishumaa miwili. Ukitaka kuongeza kabisa iwe na kasi, tumia mishumaa mitatu. Red candle, white candle and green candle for English. Kwanza, mshumaa mwekundu, mshumaa mweupe na mshumaa wa kijani. Unaviwasha mbele, katikati linakuwa sufuria, nyuma unakuwa wewe. Utawasha ile mishumaa yako, utakaa chini, utanuia ukiwa umeelekea mahali pa matoka jua. Shanifahamu eh? Sasa turudi Pemba kule kwetu kwa kina Yahe. Umeelewa vizuri eh? Njia hii inatumiwa na watu wakubwa sana ambao nikikwambia huwezi kuamini, lakini ndio walionipa njia hii na inanisaidia sana. Maana ya kusema kwamba harusi ikikosa wali, ina maana mchele ni katika chakula ni kitu ambacho kinachopendwa sana. Sasa na wewe unahitaji uweze kupendeka namna ile. Vitu vinapendwa wali, maharage. Lakini ukioga maji ya maharage, nuksi yake sijui utaitoaje.
Lakini maji ya mchele yaliyooshwa mchele, unaweza ukachukua mchele hata kilo 1 ukaosha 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 ukamaliza yale maji ndio ukachanganya katika sufuria. Ina maana narudia tena, maji ya mchele, umesikia vizuri, alafu miski nyeupe ya maji, alafu maji ya marashi kawaida, thank you very much, alafu powder ya Baby Johnson, umesikia vizuri, alafu na mishumaa 3 o'clock, 3 candle, you see, yes, thank you very much. Mwampulira Banyarugaba aba na bakama bona ba Buganda, mumpulirize Kiswahili, tinkumanya Kizungu, nimanye Kiswahili, mnielewe vizuri na mnipate vizuri. Naona abagitabo na muntegeresye kisi kutieni lome Kiswahili enisubamo tena naika tena ninsubiramo tena naika tena ninsubamo kusudi muweze kunielewa vizuri. Maji ya mchele, marash ya maji yale, halafu miski ya maji, halafu Baby Johnson powder na maji ya kawaida unachanganya sasa pamoja na mishumaa yako mitatu. Ile mishumaa unaweka mbele yako, katikati unaweka kile chombo, lakini kile chombo hakikisha kiwe kisafi cheupe. Unaweza ukatafuta tu hata kununua kisufuria, tumia hiyo dawa kuoga. Unawasha ile mishumaa yako ndani kama dakika 30 hivi, ukiwa unaomba maombi yako unayohitaji. Nahitaji pesa, nahitaji mapenzi na watu, nahitaji fulani anikumbuke, anipende sana, ani love you, ani economic, ani hit you. Umeona? Basi ukishamaliza kuzungumza vile, mishumaa yako unaizima, unaacha hiyo dawa yako inalala. Asubuhi alfajiri, kabla hujaongea na mtu yeyote, amka, oga yale, washa ile mishumaa tena, tizama mahali kule jua linakotoka, oga hiyo dawa yako. Ni mzuri sana. Zoezi la kufanya unaweza ukafanyia ndani, kisha kwenda kuoga ukaenda kuogea nje, au kama ni bafuni, popote pale unaweza ukaoga. Na ukishamaliza kuoga, hata kama ni chumbani kwako, kidogo kidogo tu hivi, mradi umejirahisha umelowana. Ukishamaliza kutengeneza kuoga vizuri, iache mishumaa yako iwake mpaka iishirie. Fanya zoezi hili mara moja, ukitaka kuongeza mara mbili, ukitaka kuongeza mara tatu, lakini ni dawa mzuri sana. Poda ya Baby Johnson wametengeneza watu, lakini wao wanaweza wasijue kwamba inafanya kazi gani. Awinjo erokamano. Nafikiri hapo tutakuwa tumeelewana vizuri sana. Hii inapandisha nyota, inaleta mahaba, inaleta mapenzi, inaleta kusikilizwa, inaleta kuaminiwa, inaleta mvuto wa kupata pesa. Asante sana kwa kumsikiliza Soda ya Ngeni. I am good, yani umefanya vizuri, ila usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata masomo kutoka kwa Babu Haji KKK Soda ya Ngeni. Waweja sana. Wadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Masomo yanaendelea. Very good.